Okay. Naam, nataka nikuonyeshe kitu kimoja kinaitwa brush. Kitu kinaitwa brush. Tool yenyewe ni hii hapa, inaitwa paint brush. Uki right click hivi, kuna na wenzake watatu, kuna paint brush, kuna blob brush na pencil. Huyu paint brush anachora brush, unakandamiza tu left click alafu una drag namna hii kwenye mouse yako, unabonyeza left click, una drag, unaweza ukachora kitu kama hicho. Alafu kuna huyu mwingine naye ni vile vile, lakini huyu paint brush angalia anachotokea. Alafu tumchukue na huyu blob brush naye tuchore kwa hapa. Sawa, hizo ni brush mbili ambayo ni huyu na huyu. Hii sio brush, hii ni pencil. Paint brush na blob brush. Hizi tool mbili zina namna anavyofanya kazi. Nikiselect kwa mfano huyu ambaye nimechora kwa kutumia paint brush ambayo ni hii hapa. Huyu ukiangalia nikimselect huyu unakuta hana fill ila ana stroke. Kwa hiyo paint brush inachora kwa stroke, lakini blob brush ambayo ndo huyu anachora kwa nini? Anachora kwa fill. Utagundua kwenye fill hapa ndo naweza nikabadilisha rangi, lakini pia stroke naye ndo ile mstari yake ya pembeni pia unaweza ukaiweka. Umeona ana fill na stroke, lakini huyu nikisema nimwekee fill huwezi kupata fill nzuri. Kwa huyu anayo tu stroke, umeona peke yake, stroke peke yake. Haya ni mabrush ambayo unaweza ukatumia katika kuchorea tu design yako. Sawa, unachora kwa mouse, unashikilia left click afu una drag. Ndo namna ambavyo unaweza ukachora kwa kutumia hiyo blob by hizo brush mbili. Lakini kwenye hizi brush mbili zote utakapokuwepo, ukibonyeza mara mbili, moja mbili, unapata fursa ambayo inakusaidia wewe uadjust fidelity ya lile brush. Unaweza ukataka brush lako labda liwe smooth kabisa, umeona nipeka hadi mwisho liwe smooth. Maana ukichora brush lako utaona kama linaji smooth, linajitengeneza baadaye likae vizuri. Kama ulipindisha pindisha basi linakaa vizuri, umeona? Kwa hapo umeseti nini? Smooth. Lakini pia unaweza ukaseti ukasema labda nataka liwe accurate, maana yake unataka ule mpindo pindo utakaoweka ubaki vile vile, usijisaishe. Sawa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho unaweza ukafanya pia kwenye hizo brush. Lakini pia unaweza ukabadilisha brush, muonekano wa brush. Sometimes unaona kama brush ile limenyooka tu, labda unataka brush ambayo kama michirizi fulani hivi, unaweza ukachagua aina tofauti tofauti za brush. Nataka nikuonyeshe sasa hizo aina. Ziko hapa kwenye Windows, unatafuta kitu kinaitwa brush. Brush hizi zimepangiliwa kwa alphabet kuanzia hapa. Umeona zote hizi ni alphabet. Umeona A B C hivyo. B brush huyu hapa. Unabonyeza unapata kidude kama hichi kinatokea. Hii ni list ambayo unaweza kupata hizi brush. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukachukua brush hili au brush hili au hili au hili. Mfano tuchukue hili hapa hili. Ukichukua hilo brush afu kabonyeza hapa kwenye brush afu ukachora, maana yake inatokea brush kama lile ulilo select. Unaona? Kwa hiyo sasa hapa kuna brush nyingine hii hapa unaweza ukaitumia nayo, unaiona kama hiyo. Kwa hiyo unaweza ukachagua brush yote kati ya huyu hapa, ukimwangalia umeona huyu hapo. Kwa brush zipo nyingi, kuna brush zingine nyingi zaidi ya hizi unazipata ukibonyeza kwenye vidoti vitatu hapa, alafu ukaja kubonyeza kwenye kitu kinaitwa open brush library. Hizi ni library, maktaba ambayo unapata style mbalimbali. Kuna style inaitwa arrows ambayo ni kama mishale shale, umeona? Umeona kama hiyo ni style za mshale mshale. Kwa ukibonyeza huyu afu kachola, manake unachora brush kwa mtindo wa mshale. Unaona? Kwa ziko style nyingi nyingi unaweza kuzitumia hapa hapa. Ukibonyeza vidoti vitatu uka open brush, kuna zingine, kuna huyu anaitwa decorative, bonyeza decorative pia na wenzake hawa hapa. Tuchukue labda decorative text divider, tuchukue hii tuone, oh, naye ana wenzake hawa hapa. Tuchukue labda huyu hapa. Kwa huyu ni brush ambayo tumemtaka, tunamchora hivi atatokea, tukimchora hivi atatokea, tukimchora hivi atatokea, kulingana na jinsi ambavyo wewe umetaka hilo brush liwe. Sawa. Kwa unaweza ukachagua hapa kwenye open brush library ukachagua yote unataka kati ya hizi. Lakini pia unaweza ukaongeza brush lako mwenyewe. Kwa mfano unataka labda brush lako wewe liwe, mfano umechukua shape yako labda ya hii hapa ya star, unataka brush lako liwe labda mtindo wa star. Umeona mtindo wa star. Kwa unachukua ile brush, hebu nilipe rangi, naweka blue, alafu nataka niliongeze likae kwenye brush. Kwa unaliselect, alafu kwenye hapa kuna sema andikwa add. Umeona hii alama ya add, ukibonyeza hapa unasema Art brush, alafu unasema okay. Kwa automatic brush lako ukisema okay, brush lako linakuja linakaa hapa. Kwa hili linakuwa brush. Sasa ukibonyeza hapa alafu ukachukua brush hapa alafu ukachora, unaona unapata brush ambalo limekaa kwa mtindo ule kulingana na kile kitu ulichokichora, lakini mimi sitaki hiyo brush, sio nzuri. Kwa unaweza ukachora shape yote unataka wewe. Tuchore tena star hiyo hapo, tuipe rangi blue, alafu tuiadd hapa. Lakini sasa hivi tuka add labda tusi add art brush, labda tu add scatter brush, alafu tubonyeze okay. Sawa, tuseme tu okay. Kwa oh, iko wapi hii hapa? Umeona ndio brush letu, tunaliona. Kwa nikichukua hili brush nikasema nichore hapa, umeona inatokea star stars nyingi nyingi zimekuwa ziko scattered, unaona? Kwa brush tool hiyo ndo hizo ndo kazi zake ambayo brush tool inafanya. Unaweza kuongeza labda tufanye tena nyingine, mfano wa mwisho tuweke labda tu add, lakini sasa hivi tu add ili brush yetu tuweke liwe labda pattern brush, tubonyeze hivyo tuweke okay, alafu tuseme okay. Kwa hiyo itatokea hapa. Kwa nikichukua brush langu nikichora hivi itatokea vitu kama hivyo, unaona mistari kama hiyo. Umeona? Hiyo ndo brush ambayo mimi nimelichagua kulitumia. Umeona? Yeah. Kwa kumbe unaweza ukachora brush lako mwenyewe alafu kali add kwenye list ya brush, au unaweza ukaja hapa kwenye vidoti vitatu uka open library ya brush ukachagua library yote unataka kati ya hizi yote unayotaka. Kama unataka hii basi utaibonyeza, alafu utachukua brush lako alafu utachora. Unaona? Yeah. Kwa hiyo hebu ujaribu hizo brushes kadhaa ili uone namna gani ambavyo unaweza ukazitumia kwenye design yako katika kulemba tu design. Haya. Asante.